Gilly Bonny Online TV.
Tukwambia sajili wachezaji unazurura, sajili wachezaji unazurura, mpaka analeta kina Mpanzu kwa mikopo sasa na wadai. Moto umewaka kwa watoto wa Mudi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi madai ambayo anayo yadai sasa hivi hana ya mshiko. Kwa sababu tarehe 8 alisema amezuiliwa kufanya mazoezi. Jana mwenyewe waandishi wa habari mlikuwepo pale kwenye press makao makuu ya NBC pale. Toto la Mudi limesusa mpaka kwenye nani kule, kwenye press kule. Haya, kule walikuwepo kina Aucho kule. Haya, tuje jana kwa jioni hapa itakuwaje ligi ifanye mazoezi. Haya, jana mazoezi kamzuia nani? Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi, mambo ya kuchekeana chekeana tushachoka. Watu wanazitumia hizi timu. Unatuona sisi tumeacha mikazi tarehe 8 na leo tumekuja tena. Sasa leo hii mechi tunasema haiahirishwi, tunachukua kombe la Golden NF. Na nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia. Mtoto wa Mudi mkimwona yupo na kombe lolote msimu wa 2024-25, toeni taarifa kituo cha polisi au kwa msaada zaidi wa dharura piga 112. Mtoto wa Mudi labda kwa makombe ambayo anakwenda kuyavuna 2024-25, mwambieni nimempa zawadi yake. Unajua kijana akishatoka sana jasho, mwambie makombe yake haya. Haya ndo makombe yake. Lakini kombe la Golden NF mtoto wa Mudi abebi kaka. Kwa tuambie wana Yanga wote popote walipo, kama hawajajongea jongea Benjamin Mkapa, waje fasta fasta, maana mtoto wa Mudi asipokuja atakuwa ametuogopa na akija atakuwa hana msimamo. Sijui nielewana sijui. Yaani asipokuja atakuwa ametuogopa na akija atakuwa hana msimamo. Kwa
Weka vizuri, weka vizuri. Umesema?
watoto wa Mudi leo hii mnamo tarehe 25, tarehe iliyotajwa rasmi na mama wa Jamhuri ya Tanzania pale Dodoma pale. Watoto wa Mudi wasipokuja watakuwa wametuogopa, na wakija watakuwa hawana msimamo, kwa sababu tangia tarehe imepangwa tarehe 25, watoto wa Mudi kile kibarua chao cha mahali hawajakitoa pale juu pale, hawajakifuta pale. Kwa hiyo wanaonyesha moja kwa moja leo hii wanasema hawaji. Kwa hiyo leo waje wasije, kama nani wale bodi ya ligi wasifanye makosa kama tarehe 8.
Sasa mimi nataka nikuulize, wewe unataka waogope au wasiwe na msimamo?
Sasa hao ndo wao sasa. Mimi nilichokuwa nakitaka waje. Maana wakati tunawadufua wenzetu 5-5 kule KMC kule, walikuwa wanasema timu zetu zimedhaminiwa na GSM. Sasa waje hao ambao hawajadhaminiwa na GSM. Tumnyoele. Na leo akitia maguu tu hapa. Kaka, mechi 2 goli 10, kwani mwenyewe ogopi?
Hayupo Aziz Ki leo.
Nimekwambia, kwani umjui yule Long Rangers, hujaziona zile Long Rangers zile mbili zilizopiga kule Chama, hujamuona kule. Kwa hiyo tuambie leo sasa haya Aziz Ki hayupo. Maana tarehe 8 tusema alikuwa anamuogopa Aziz Ki. Ah, leo Aziz Ki hayupo, yupo Chama. Waambie waje, wamleta Debora, lete Mpanzu alikuwa anatupigia kelele. Mbona nafichama kwenye mashamba ya karanga Bunju kule? Waambie waje hapa tuwaonyeshe kazi. Na nilivyokuwa na hamu nitayagaragaza leo. Watoto wa Mudi naona na hamu ya kwenda kucheza na wale nani wale? Wale Ken Gold, naona na hamu ya kwenda kucheza championship. Na hii si ligi inajulikana. Kanuni zinajulikana. Mtu asiyekuja ananyang'anywa pointi 50, na naomba bodi ya ligi wasifanye umbambamba. Toto la Mudi linaniogopa mimi mkurungwa. Yaani ukisikia sisi Yanga ni dude kubwa, dude kubwa kweli kweli. Na ndio maana amefichama Bunju kwenye mashamba ya karanga kule. Waambieni waje. Sio alikuwa anasema tunamuogopa Mpanzu, lete Mpanzu, lete Debora, mbona alikuwa anazunguka na kaptura tu ndani nani kwenye mechi alocheza. Hebu angalia mimi mechi mbili, angalia nilivyotandaza soka unao mpira uyangasule mpaka mtoto wa Mudi anabaje anakodoa magana la tarehe 25 siende. Kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi ukimuuliza nini sababu unashindwa kuja tarehe 28, hana mashiko. Hebu angalia mpaka marefa kibongo bongo alikuwa anaogopa kuja kutoa maamuzi, mpaka tumesafirisha marefari kutoka nje za nje, Misri huko, wengine wametoka Al-Qaeda huko kuja kutoa maamuzi. Lakini mtoto wa Mudi bado linamwogopa. Maana alikuwa anasema hana imani na nani yule? Arajiga hayumo. Wanamtegemea Tatu Malogo, Tatu Malogo hayumo. Ulete toto la Mudi, mchocheko linatukimbia. Kwa hiyo mtoto mleavyo na ndivyo akuavyo. Kwa leo mambo ya kubembelezana shapitwa na wakati. Tupee kombe la Golden NF. Mtoto wa Mudi watamjua kama watamshushia nyundo, watajua wao wenyewe. Kwa sababu unapokwenda sehemu kama zile mama akiwa amekuita, lazima uwe unaenda na protocol. Sijui tunaelewa wazungu hapa wanakuambia protocol. Lakini mtoto wa Mudi kaenda pale Dodoma hana maamuzi, hana protocol yoyote. Hebu angalia mama alivyotuuliza. Kwa sababu anavyokuuliza, jibu swala alokuuliza. Aliniuliza mimi kidume kwamba kwa nini hutaki kucheza tarehe 15? Tarehe ilikuwa imepangwa tarehe 15. Tukasema sisi sio kama hatutaki, tuna imani na nani? Na bodi ya ligi. Ikabidi atajwe mmoja baada ya mwingine. Toto la Mudi lilivyoulizwa kule, likasema kwamba nilizuiwa kufanya mazoezi. Nani alikuzuia? Oh, limepiga jitu simu alijulikana. Utakwendaje kumsimamisha kazi mtu ambaye hajulikani? Sasa sisi tulikuwa tumewataja wale wote ambao tulikuwa na hata imani nao. Kasongo mojawapo, yule nani yule Kidao alikuwepo, yule mwingine nani yule nani huyu mwenye nani huyu nani huyu mna mwenyekiti yule nani yule Mguto akawemo pale.
Mwenyekiti.
Kwa hiyo sasa mama akamwagiza Karia kwamba hawa watoto unaokumwagia mboga ambao anasababisha dabi inazidi kuvurugika, toa maamuzi, nenda kashushie nyundo. Ndio maana alivyotoka Karia kule, mmoja akatoka kwa mateke, mmoja akatoka kwa hiari, sijui nielewana. Lakini tukasema tarehe zimeshakwenda, badilisha tarehe, na tarehe kweli ikabadilika. Haya sasa hapa mzani umebalance, mimi hiari kataa tarehe 8, mimi nikakataa tarehe 15, mzani tumebalance hapo. Sasa tarehe 25 ni tarehe ambayo haibalance kwangu, haibalance kwake. Twende ipo kwenye bodi ya ligi. Njoo Benjamin Mkapa, maana ligi imeshakuisha. Mechi ya kuamua tu.
Swali moja la mwisho. Hii fimbo itaanza kufanya kazi muda gani iwapo timu itakuwa haijatokea mpaka muda huo?
Hii fimbo Mpaka saa 10, maana vijana nitakuwa ingie warm up kama saa 10 saa 10 hivi. Tukiona hajatokea sasa ndo tunachomoa hizi fimbo kwamba watoto tuwafate Bunju. Kwa hiyo hii fimbo watoto wa Mudi, kwa na nyinyi mtusambazie hizi taarifa mapema mapema kwamba wazee wa nyia muogopi wamekuja na fimbo.
Tunaenda.
Kwa hiyo anasema mambo ya kubembelezana shapitwa na wakati, kwa wataka sitaki watacheza hata kwa bakola. Leo yani nakwambia watoto wa Mudi, nakwambia hii ngoma ilali leo. Leo wataka sitaki bakola lazima zipigike. Maana ya matoto, maana hata toto lilikuwa tukutu sana darasani baba. Mwalimu Suaga anashusha fimbo. Tena mimi nakumbuka kipindi nasoma kule Iringa kule Karenga kule. Toto lilikuwa mbumbumbu darasani kama mitoto wa Mudi ile. Mwalimu anawaamrisha nyinyi wanafunzi, kuna wimbo anauimba. Sikiliza kwa umakini. Mwanafunzi akiwa mbumbumbu darasani nitakiwa pelekwe wapi? Kama ni gari bovu napelekwa wapi? Gereji. Chwa. Alafu likiwa bovu linatumia spana namba ngapi? Namba 13 nashusha pa. Kwa hiyo ili toto la Mudi leo nitakwenda kulinyoa leo. Kwa hiyo tuwaambie waandishi wa habari kwamba mambo kubembelezana shapitwa wakati, kwamba mtoto wa Mudi aje asije kombe la Golden Revolution tunakwenda kulichukua, ila akija aje asije atacheza hata kwa bokola. Ndio maana unaona nimekuja. Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi baada ya mechi kama litakuja, baada ya mechi kuisha makombe haya hapa. Maana kwenye kombe lile la Golden Revolution walipocheza na Berkane kule. Maana watoto wa Mudi alikwenda na kauli mbiu kule Zanzibar akamwambia, "Ho, hili tunalibeba." Nikasema labda mbebe ujauzito baba. Hajabeba ujauzito kule. Kala kidude mbele ya rais kule. Kwa leo yani mtoto wa Mudi mimi naona zile 5 zile.
Ah, leo ngapi?
Maana sasa hivi mimi sipigi mbili mbili, tano tano zile. Ili ninapokwenda Zanzibar kule niwe na peruzi na 5J. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kila nikiangalia kupitia idarubini yangu yuko Bunju, naona katulia kagomea mechi yake ya Mungu mimi nakwambia. Yaani kagoma kabisa, wale kule wapo na Mudi wale anakunywa juisi za Mudi wale kule. Muone Debola anakunywa juisi za Mudi, hana habari Mpanzu yule anakunywa juisi za Mudi, hana habari. Unaona watoto walipokuwa watukutu. Wamefichama kwenye mashamba ya karanga kule Bunju. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni wakali wa hizi kazi waambieni wapo, tupo uwanjani, machizi soka tupo uwanjani. Lete Mpanzu, lete Debola tumgalagaze sisi. Yaani nitaligalagaza, yani hatari. Watacheza hata kwa bakola.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.